Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru sana management ya kiwanda cha Elsewedy kwa ujumla ambacho kinafanya kazi kubwa sana. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimeambatana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni kufanya ziara hii moja, kuja kuangalia hasa hasa changamoto ambazo zinaweza zikawakabili wawekezaji wetu hawa pamoja na wengine katika ukanda huu. Mtakumbuka kwamba hili ni eneo la Kisarawe tu ambalo viwanda vingi sasa vitakuwa hapa. Jambo la kwanza tunaangalia upatikanaji wa barabara kwa maana ili kurahisisha logistics kwa ujumla wake, na tayari tumekushaona barabara ambayo itatengenezwa muda sio mrefu ya kilomita 41 ambayo ndio yamekuwa malalamiko makubwa sana ya wawekezaji wote katika ukanda huu wa Kisarawe tu kwa ujumla wake. Na barabara hiyo itakuwa ni kilomita 41, na mpaka muda huu tunategemea pengine wiki lijalo Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi sasa atasaini mikataba yote ambayo inahusiana na masuala ya ujenzi mkubwa wa barabara zetu hizi ili kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini jambo la pili, mtakumbuka kwamba mwaka jana mida kama hii tulikuwa na matatizo makubwa sana ya maji. Viwanda hivi ili pia viweze kuexist vinahitaji maji, lakini pia vinahitaji umeme. Na kwa mantiki hiyo tangu jana tumeanza kufanya ziara kwa ajili ya kuangalia upatikanaji wa maji, maji kwa ajili ya human consumption, lakini maji kwa ajili ya industrial consumption, kwa maana ya viwanda kwa ujumla wake, ili angalau basi viweze kuendelea na visiweze kusimamisha production zao. Na kwa hakika nayo furaha tu kuambia kwamba upatikanaji wa maji haya kwa ajili ya human consumption kwa kweli ipo kwa asilimia kubwa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam unazalisha sasa maji lita milioni 590 kwa siku, lakini mahitaji halisi ni lita milioni 544 kwa siku. Na kwa mantikio, kwa maana matumizi ya kawaida ya mwanadamu maji yanatosha, na kwa matumizi ya kawaida ya viwanda maji pia yanatosha. Jambo la tatu tu ambalo tumekuja kuliangalia ni kuhusiana na upatikanaji kwa ujumla wa umeme. Sasa hili tumewasiliana pia kwa kiasi kikubwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ndugu yetu Doto Biteko ambaye pia ni waziri wa masuala ya nishati. Na hili linatokana na moja, baadhi ya sehemu kuwa na matatizo kidogo ya umeme katika, na ndio maana tumekuja sasa katika eneo hili muhimu sana. Jambo mojawapo ambalo pia tumeshauriana Mheshimiwa Waziri ni kuona namna sasa ya kutengeneza sehemu kubwa ya kupokelea umeme katika eneo hili la Kisarawe tu, ili sasa viwanda vyote vya eneo hili visiweze kukosa umeme kwa ujumla wake. Kwa hiyo umeme unapokatika katika, tupo tayari kwamba angalau mtu mmoja mmoja anaweza kukosa umeme, lakini katika viwanda vikubwa kama hivi basi umeme uweze kupatikana kwa masaa 24. Kwa hilo ndio tumekuja zaidi kuliangalia. Sasa tulioliona sasa vis-a-vis na masuala ya kiuchumi katika mkoa wetu ni kwamba kiwanda hiki cha Elsewedy kwa kweli tumegundua kwamba ni kiwanda ambacho kwanza Mheshimiwa Rais wetu alishakitembelea, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri wetu mkuu alishakitembelea, na sisi pia tumetembelea kiwanda hiki ili pia kuona namna gani kiwanda hiki kinaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mkoa, lakini katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Jambo la kwanza, materials zote ambazo zinakuwa produced hapa kwa maana ya transformers, kwa maana pia nyaya ambazo pia zinatumika katika connect umeme kwa ujumla for local use and also international use, East and Central Africa markets. Hawa wenzetu wanasafisha vitu hivi kutoka hapa kwenda nchi za Kenya, kwa maana kumeet soko la East and Central Africa kwa ujumla. Kwa kweli tumegundua kwamba watu hawa wanazalisha vitu kwa ubora mkubwa sana, lakini zaidi pia wametoa ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini zaidi pia wamekuwa ni walipa kodi wazuri katika taifa letu, na kwa mantiki hiyo sisi kama mkoa tunawapongeza na kwamba sasa waendelee, kwa sababu wako kwenye first stage na second stage itakuwa sasa ni kuexpand zaidi kiwanda ili production yake iweze kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo katika masuala ya kiuchumi kwa ujumla, kiwanda hiki kina mchango mkubwa sana, na hasa katika hii digital economy kutransform uchumi wa mkoa, lakini zaidi pia kutransform uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Tumeona production za transformers pamoja na nyaya ambazo wanaziproduce zimeandikwa made in Tanzania. Maana yake ni kwamba hii inatangaza nchi yetu, lakini zaidi pia ni kwamba nchi yetu imezidi kukua pia katika uchumi, kwa sababu makuzi ya uchumi unapoangalia GDP, moja ya jambo pia ambalo lina determine ni masuala ya viwanda, ajira, expenditure za serikali na hata kuja kupata per capita income. Maana yake unaangalia kiwanda hiki tayari kina mchango mkubwa sana katika kuleta utajiri wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mikoa karibu yote ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam ni unaonekana ndio mkoa tajiri as a per GDP, lakini per capita income. Kitu ambacho pia kinaleta utajiri mkubwa ni kwa sababu ya upatikanaji wa viwanda hivi ambavyo vimecreate ajira, vinafanya exportation. Leo hii tunazungumzia dola wakati fulani kuwa zinaadimika. Kama hauna unachokiuza nje huwezi kuipata dola. Na sisi hapa tayari tunauza nje na wenzetu wako hapa nchini, manake is a one source ya kutap dola kuweza kuingia katika nchi yetu.
Na kuweza pia kutrigger uchumi wetu uweze kukua zaidi. Kwa hiyo hoja yetu ya msingi ni kwamba if you have any problem about anything, do not hesitate, I mean, tell us, na kwamba msiogope muda wowote ule, ili angalau tuweze kwenda kwa pamoja. Huo ndio msisitizo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba lazima tuwe sehemu ya kusolve matatizo ya uwekezaji wetu kwa kushirikiana na wizara maalum kabisa anayoongoza Profesa Kitila Mkumbo ambaye ndiye waziri wa Wizara ya Uwekezaji na Mipango.